Wachezaji wa Wydad Casablanca wakiwa wanashuka kwenye usafiri ambao nao hapa tayari kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Mnyama. Kama timu mgeni na haki ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo katika uwanja ambao utatumika, na wao wanafika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kwenye muda ambao mchezo utachezwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Huyu ni bingwa mtetezi, lakini hajawahi kufika hapa Tanzania. Hii ni mara yake ya kwanza anaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo anaenda kupata experience mpya kabisa kutoka Tanzania baada ya klabu yake Raja Casablanca kuibuka na ushindi, japo Raja alikuja akiwa tayari mwenyeji, aliwahi kufika miaka ya hapo nyuma alipocheza na Yanga, na sasa Wydad Casablanca naye.
Just 15 minutes. After 15 minutes, we leave the team to do their training. Yeah?
Ukipata unanifuata. Sitaki bana.
Msuva ashaondokaga hapo.
Yule kaka yake Bariki yule mkubwa.
Yule pale mshuti yule mwenye kimaulidi kitenge, afu tunaingiza sauti. Mshuti yule mwenye kimaulidi kitenge sikioni. Hakikisha unampata. Huyu ni Arsenal Zola, nyota wa kimataifa wa Kongo kutokea pale nchini Kongo ambaye anakipiga kwenye kikosi hiki cha Wydad Athletic Club Casablanca. Huyu ndio yule aliyewatahadharisha Jean Othos Baleke pamoja na mlinzi wa kati wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Henock Inonga Baka. Unamshuhudia hapo nyota huyu ana umri wa miaka 27, ambaye yupo kwenye mazoezi maalum magumu maridadi, huenda kuumana dhidi ya wapinzani mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika, kama ambavyo unamshuhudia Arsenal Zola ambaye anaeleza kwamba wale wakina Jean Baleke pamoja na Henock Inonga Baka wanamjua na Nyota wa kimataifa Kongo kwamba anajua yeye ni nani. Unamshuhudia hapo huyo kama ambavyo unatazama hivyo ni miaka 27 amehifadhi
Anze.
nafahamu kwamba wachezaji hawa wa Kikongomani licha ya mapenzi na upendo wao nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja waga wanaonyeshana bato kubwa sana. Utadhihirisha hilo kwenye mechi zinazowakutanisha wachezaji wanaocheza kwenye kikosi cha Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, wana bato mahususi kwelikweli baina yao wenyewe wawili, lakini baada ya mchezo, baada ya mambo mengine, huwa hawana chochote kinachoendelea zaidi ya urafiki na mambo mengine mazuri. Ndivyo ambavyo amekizungumza Arsene Zola, nyota na mlinzi wa kikosi cha Wydad Athletic Club Casablanca, kama ambavyo unamshuhudia hivi baada ya kutua katika uwanja wa ndege kwa ajili ya dharura. Akizungumza na wanahabari, Arsene Zola ameeleza kwamba waulizeni akina Baleke, ulizeni Kenneth Inonga, wanafahamu kwamba mimi ni nani. Ana umbo zuri la uchezaji, lakini anaonekana pia yuko na bashasha hali ya juu kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baina yao na wekundu wa Msimbazi Simba. Anaungana na wenzake, anaonekana ni miongoni mwa wachezaji wacheshi kwelikweli kwenye kikosi hiki cha Wydad Casablanca baada ya kuonekana kile ambacho unamshuhudia na kile ambacho kwa pamoja
Mazingira ya
wenzake hapo akianza mazoezi kwenye kikosi hiki cha
katika nchi ya Morocco, na inajulikana wazi mchezo uliopita Simba alikwenda uwanja ule ule na kukutana na kisago cha mbwa, pigwa goli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca, wapinzani wa jadi wa Wydad Casablanca katika jiji la Casablanca. Kwa hiyo tunachosubiri ni kuona namna ambavyo Wydad Athletic Club ambao Garrido, huyu Juan Carlos Garrido, mtazamaji wa Lokoma, ni raia wa taifa la Hispania. Unaweza kuelewa namna ambavyo mambo yalivyo. Gari unaambiwa kwamba hapa
bwana mchezo gani lao linaweza kujuana nyumbani, mchezo wa kuzungumza kuelewa kikao hicho mikono.